E bwana, kuna tetesi hapa, sijui kama ni za kweli hizi ama kuna watu wanatuzuga hapa mtandaoni, mtazamaji. Kuna tetesi nasema kwamba Zuchu kumbe tayari alikuwa na mtoto mkubwa tu, huyu Zuchu, lakini ilikuwa ni siri ambayo imejificha kiundani kabisa ili tusijue, lakini mtoto tayari alikuwa yupo naye. Kwa hiyo Zuchu ni singomaza. Unajua Zuchu ukimwangalia vizuri mtazamaji, anakuwa ni kama ni mkubwa hivi, sema kisura tu cha upole kile kinamponza, lakini yule Zuchu anaonekana ana miaka kama si ya 34 yule. Mimi nikiangalia hivi ana miaka 32. Sema tu ni ustaa na vihela hela kidogo, vishavu vinarudi vizuri, lakini yule Zuchu tayari ni mkubwa, kwa sababu kuna watu wanasema kwamba Zuchu alikuwa na mtoto. Kama unakumbuka kuna jamaa trend anasema kwamba yeye alikuwa ni Zuchu alikuwa ni mpenzi wake na alikuwa amepata mtoto mmoja, lakini baada ya kunyakuliwa na Diamond Platnumz, yule mtoto akabaki kule kwao anaelelewa na bibi yake kule, lakini mpaka sasa hivi Zuchu ukweli umefichuka ni kuwa tayari yuko na mtoto mmoja na ambaye hakuzaa na msanii Diamond Platnumz. Yaani yule ni mtoto ambaye alimpata kipindi kile bado alikuwa anajitafuta. Wewe unajua Zuchu mtazamaji, umemjua juzi tu, lakini Zuchu kipindi kile mamake anaimba taarabu, mamake alikuwa akiimba taarabu zile. Mamake tunamjua Khadija Kopa alikuwa akiimba taarabu, na kuna baadhi ya taarabu ulikuwa unamuona Zuchu kabisa ni mkubwa, alikuwa anafanywa kama unajua kuna wale madansa wale. Sasa Zuchu pia alikuwa ni mmoja ya madansa kwenye zile taarabu, na tayari Zuchu alikuwa ni mtu mkubwa pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya video zinasambaa zikionyesha kuwa mtoto fulani huyo mtoto ni wa Zuchu, lakini sasa hivi ukimuuliza hataki kabisa kukubali. Itakuwa ni msanii Diamond Platnumz ameweza kugundua huu ukweli, ndio maana mambo yakaja kuvurugika. Sijui mtazamaji unaonaje hili swala, kwa sababu kuna wale wanaokaa maeneo ya Zanzibar kule. Kama unakaa maeneo ya Zanzibar na unamjua mtoto wa Zuchu, basi ni komentie hapa kwenye comment section. Ila kama ukae maeneo ya Zanzibar, tulia mtazamaji. Unajua mtazamaji, unaweza ukakutana na demu town pisi kali, lakini kumbe kwao kijijini kule ana watoto karibia wawili aliwaacha kule akaja mjini kutafuta maisha. Sasa mtazamaji, ukitaka kuoa anza kwanza kumchunguza huyo mpenzi ambao umempata mjini. Siku hizi watu wanaacha nyumbani watoto wanakuja wenyewe mjini kutafuta ama kujitafutia. Sasa mkishapatana, wewe usikimbilie tu kuoa, anza kumchunguza mwanzo. Japokuwa wanasema ukitaka kumla bata usitaki kumchunguza, lakini kwa binadamu mchunguze, sababu huyo sio bata, wewe mchunguze tu. Sasa mtazamaji, kama unatokea maeneo ya Zanzibar na umewahi kukutana ama unamjua mtoto wa Zuchu, basi ndondoshee comment pale, unaambie bwana, mimi namjua na anatokea maeneo fulani hivi, sababu kuna scandal, kuna tetesi hapa zinaendelea hapa kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu ako na mtoto tayari na ni mtoto ambaye ni mkubwa. Baadhi yeye tuliwahi kumuuliza akasema kuwa hana mtoto na stori hizo tuachane nazo, kwa sababu hapo alikuwa amekuja kwenye show. Kwa sasa alikuwa na kwenye show akasema tuongee mambo ya show tu, tusimuulize kuhusiana na mtoto. Unajua mtazamaji, asijui kwa nini wasanii wengi ukimuuliza na mtoto anakuambia sina. Mbona siseme tu mimi mtoto naye? Ama anahisi ya kwamba atakosa soko la muziki. Wasanii wengi hawapendi kabisa. Ukimuuliza na mtoto anakuambia mimi sina. Yaani wasanii wengi wa kike, lakini wa kiume wanakubali, lakini wasanii wa kike wanakuwa ni wabishi sana. Wengi wanabishi sana. Hata kama na mtoto atajaribu tu kukuficha ficha, kwambie bwana mimi sina mtoto yoyote, mimi nipo mwenyewe tu, niko single na I'm ready to mingle. Mwisho wa siku naja kugundua yupo na watoto watatu mtazamaji. Bwana, mambo ni kama hivyo. Nimekwambia kama unamjua mtoto wa Zuchu, sababu Zuchu kwao ni huko Zanzibar, huko Tanga Tanga, huko kwenye visiwa huko ufukweni huko ndio kwao huko. Wale ni Watanga, ni Watanga wa Zanzibar huko. Huyo Zuchu na mamake Khadija Kopa. Ndio maana unaona wana mambo fulani hivi ya Kiswahili Swahili. Mambo ni kama hayo. Bwana, sasa zidi kusubscribe na zidi kukuletea taarifa zingine. Wewe cha msingi tu kaa hapa, subscribe, like, share, comment, utakuwa habari unazipata tu.
ukiwa umerelax. Alafu usahau pia kununua bundles, ama kama unatumia wifi, eka wifi yako on, yani video tu utakuwa unazipata kila saa.